Konjetv. Oh, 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 oh. Hey, Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali. Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali. Iliponzwa na tamaa.
Hivi yule anachimba nini pale?
Sindiko, Sindiko.
We dada, unachimba hapo kwa ruhusa ya nani?
Kwa hiyo kuchimba hapa kwangu mpaka nitoe ruksa, si ndio?
Hapa ni nyumbani kwako.
Nimepanga nalipa kodi.
Hey.
Kwa hiyo nina uamuzi wangu nichimbe au sichimbe.
Sikiliza nikwambie dada. Hapa hajaruhusiwa mtu yoyote kuweka zindiko lake. Hii nyumba zindiko lishaweka kipindi hicho, kwa hiyo hapa hamna mtu yeyote anaruhusiwa kuweka zindiko lake.
Mliweka la kwenu, nimeweka la kwangu kwa manufaa yangu. Wewe unatakaje?
Kumbe unijue.
Eh, unavyotaka nataka.
Subiri sasa nikuone. Unajibu kwa jeuri.
Wewe utanifanyaje? Yaani unavyotaka mimi nataka.
Haya mada yako unayoingia na
We! We! Hey, afu wewe hujaanza. Wewe bonga eh. Nitakupiga wewe.
Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali. Sindiko.
Hela ya matumizi hapa.
Sasa mume wangu, 2000 inatosha nini sasa?
Wife, kwa mvumilivu basi.
Yaani mimi nivumilie, wenzangu kule barabarani wananinipa. Eh?
Don't worry. Uko peke yako.
Haya. Za mwezi 40 baba, nitakukamata tu.
Yaani mke wangu shaanza kuongea sasa da. Mimi natoka bwana.
Haya poa, hamna shida.
Sindiko, Sindiko, Sindiko la mali. Sindiko.
We dada. We dada, samani kidogo. Dada, samani. Samani kidogo dadangu. Naomba tuongee kidogo dadangu.
Nini wewe mbona unanipigia pigia makelele?
Sasa sikiliza we sister. Mimi nitakupigiaje wewe makelele wakati makelele mwenyewe yuko Faransa anacheza mpira? Eh? Alafu kingine dadangu. Sababu ya kusimamisha hapa maana mimi waga we dada we na kuonaga unapita unatoka. Umeona sasa? Unapita tena alafu unatoka. Maana unapita alafu unatoka. Umeona? Sasa cha tatu ambacho nataka nikwambie cha tatu ni kwamba hivi nimesha kisahau, ila naomba nipe tu muda nikikumbuke kwanza.
Wewe ongea cha maana, mbona sikuelewi? Umekuwa trafiki au mkaguzi wa barabara?
Mimi nahisi nitakuwa mkandarasi. Ila sasa sikiliza dadangu. Wewe nipe dakika hizi 10 nikumbuke kitu nataka nikwambie. Hivi nilikuwa nimesahau nini hivi cha kumwambia udada huyu?
Sikiza nikwambie.
Hivi unataka eh?
Siku ukikumbuka hicho kitu unachotaka kuniambia, ukiona napita ndo utaniita unisimamishe uniambie.
Sasa dadangu wewe nisubirie. Nakumbuka tu sasa hivi. Hivi kwa nataka niongee nini hivi? Nimekumbuka. Dada siki. Mama.
Oh, oh. Napata shida, sio kawaida, oh, familia yangu inapata tabu, tabu, pata tabu.
Hivi mume wangu, unajua kuna swali nataka nikuulize.
Uliza tu. Yaani mimi nishaulizwa maswali sana. Shule ya msingi nimeulizwa maswali. Sekondari nimeulizwa maswali. Chuo nimeulizwa maswali. Kwa hiyo uliza swali lolote mimi nakujibu.
We. Sasa mume wangu, mimi mwenzako kuna kitu kinatatiza mwenzio. Yaani mume wangu, mbona naona masharti yanazidi kuwa magumu? Yaani kila kunapokucha masharti yanaongezeka. Kila kunapokucha masharti yanaongezeka. Haya, utajiri wenyewe basi nionaje? Hamna utajiri. Sasa hayo mambo yatakuwa mpaka lini mume wangu? Mbona mimi sielewi mwenzio?
Mimi Yaani Waswahili wanakuambiaje, chungu ndio dawa. Chungu ndio dawa.
Ndio.
Yaani ukiona unakunywa dawa hapo eti unacheka cheka. Hiyo sio dawa. Yaani chungu ndio dawa. Unakuwa ukinywa dawa ile sura inakukunja hivi una meza. Hiyo ndio dawa. Dawa ikiwa chungu ndio unapona.
Wewe mume wangu, wewe kwa unataka kuniambia kwamba dawa isipokuwa chungu kinywa uponi? Yaani dawa ikiwa chungu ndo dawa, ikiwa sio chungu sio dawa.
Ah, hiyo sio dawa. Dawa lazima iwe chungu ndio upone.
Haya, wote tutaona huko mbele ya safari.
Sio bila safari. Na mimi nakwambiaje? Tukianza kupata utajiri hapa, nyie wanawake ndio maneno mengi. Oh, mume wangu nataka milioni, nataka milioni 2. Siku hizi wewe unahonga sana. Sio?
Mungu bwana anachekesha.
Sasa hivi nakupea masharti yafuate tupate utajiri, unanungunika.
Umezidisha haya masharti mume wangu. Mandazi matamu unaonaje?
Hapo itakuwa Mama Juma, naona kama ya jana.
Ya jana mume wangu mandazi ya moto kabisa.
Oh, oh. Napata shida, sio kawaida, oh, familia yangu inapata tabu.
Ah, ndugu wangu mwenyewe huyo. Hivi shoga yangu, unawezaje kupata wanaume bila dawa?
Una maana gani kusema kupata wanaume bila dawa?
Acha utoto. Mwenzangu, ukitoka hapa umependeza, umebadilisha nguo hii, umebadilisha nguo hii, umekula nyama, umekuja na mara chipsi, mara kuku. Unawezaje kufanya haya mambo yote peke yako bila mwanaume?
Acha mawazo yako ya mgando dadangu. Mimi naishi kwa kutegemea kazi yangu na siishi kwa kutegemea wanaume.
Eh, haya bwana ndugu wangu. Ila najua tutaniambia au unapenda viwanja vyako unavyoendaga basi mwenzangu. Utaniambia ya ndugu wangu.
Oh, oh. Napata shida, sio kawaida, oh, familia yangu.
Sasa mke wangu, hiyo dawa inatakiwa umakini. Inatakiwa nini? Umakini. Sawa, unatupa pande zote nne. Sawa. Wakati unatupa unanuia kimya kimya, sawa? Fanya utajiri huo mke wangu. Sasa hapo malizia kunuia, unaidumbukiza dawa yako hiyo kwenye maji. Unuie vyote vile nilivyosema, nuia, nuia. Eh, nuie, tupa sasa kwenye maji kwa kumaliza. Haya, unasema haya, nawa mikono. Unaacha sasa juisi yote hapo.
Zindiko, zindiko la
Maana mke wangu hizi vipi tena? Ndio hayo ndio mambo yenyewe sasa hayo yanakuja, ndio dawa zinajibu hapo.
zindiko, zindiko, zindiko la mali.
Twende mke wangu. Umeona sasa? Hivi vitu vipo kweli. Eh. Yaani ukiona kama umefanya dawa kama hivi, kuna kitu kimekugusa hapo. Ujue ni mizimu inakubali. Eh. Yaani kwa kutafuta utajiri sio kazi ndogo. Oh. Tafuta utajiri bwana, kazi kubwa. Inatakiwa kujitoa.
Nitakupa shilingi milioni 15. Mimi nakuahidi, yani nimeshakudanganya. Shida ni
Basi nipe hiyo, unayo shilingi ngapi lakini mpenzi wangu?
sasa hivi yani hiyo nakupa ya nauli tu, yani pesa yako iko pale pale milioni 15. Mimi naitwa rais wa Wasukuma, kisima cha pesa. Hizi hela hizi kwangu mimi najiita makaratasi. Hizi kwangu hizi zina wasumbua ambao hajielewi, sio kwa watu wenye akili kama sisi. Yani sisi tushazitengenezea mtaro, yani zinaingia zenyewe, niwe nimelala zinaingia, niwe yani hizi zinamiminika. Sasa hii nakupatia hii. Hii ni ya nauli ya kufikisha nyumbani. Unakuja na soda nini, lakini pesa yako iko pale pale. Alafu si ni kweli kununulia gari wewe?
Ndio.
Sasa shika hii. Hii ni nauli. Bei gani?
Yaani mpenzi wangu, pesa yote niliyokuomba ndio unakuja kunipa mimi 20,000.
Sasa usipolizika kwa kidogo, hata nikupa milioni 100 huwezi kuridhika.
Ulisema mwenyewe tukikutana utanipa pesa yote. Leo ndio kunipa 20,000. Sasa 20,000 inatosha nini?
Zindiko, zindiko la mali iliponzwa na tamaa.
Husna wewe. Na kuona unapanga nini ili tuongezee bei?
Hapana, unajua sasa hivi nao msimu sio shoga yangu.
Shoga yangu afadhali nimekukuta. Hivi wewe shoga yangu maisha unayaonaje?
Maisha si ni kupambana tu au?
Kupambana tu?
Kupambana na kusali na kumwomba Mungu, hamna kingine.
Kumuomba Mungu tu basi.
Sasa unataka nimuombe nani?
Yaani wewe shoga yangu utaishi nyumba za kupanga wewe mpaka basi.
Yote heri. Husna, naomba nyanya za 500.
Udogo, unachofanya sio kizuri. Mungu ndo kila kitu. Unachomshauri mwenzako si hicho.
Wewe na shoga yangu unataka kuniambia hizi nyanya zako hizi unazouza hapa unamtegemea Mungu peke yake?
Mimi Mungu tu anatosha mwenzio.
Mungu wangu, hebu tugenge nyanya tuondoke zetu.
Zindiko, zindiko la mali iliponzwa na tamaa, unachasi na zama, nahisi mekwama, mekwama.
Hello. Rafiki yangu. Yule jamaa katuweka muda mrefu hujue.
Yule mwenzangu ndo alivyo. Hela yenyewe hana, kazi usumbufu tu.
Kwani wewe mjakubaliana mpaka tuweka muda wote ule?
Rafiki yangu ni changamoto tu za maisha. Wewe tu kwa leo samehe.
Leo mnazingua.
Basi rafiki yangu twende ndio bodaboda wangu kila siku leo tuanze kulalamika.
Mimi silalamiki na yote nimevumilia kwa sababu yako wewe. Ingekuwa mtu mwingine mimi nisingekaa pale.
Bwana rafiki yangu nimechoka mwanzo hata nikapumzike.
Haya bwana poa.
Zindiko, zindiko la mali iliponzwa na tamaa, unachasi na zama.
Mpenzi wangu, hapa nimepata safari, nataka niende Kigoma nikachukue mafuta ya mawese. Nikirudi hapa nije nisukume mzigo ta ili mambo yaende barabara.
Sawa, haina shida. Vipi sasa mpenzi wangu kuhusu ile pesa nilokuomba? Tunajua tena ile issue niliyokuambia, nataka nikamalizie.
Ah, okay. Uko sahihi. Ila sasa nimefight fight hapa. Cha nyuma hapa nimepambana pambana, nimepata kiasi fulani nitakuachia. Nikienda nikirudi tunakuja kumaliza mchezo.
Sawa, haina shida. 15,000.
Nikienda nikirudi mambo ya tutayamaliza kabisa, hata usiwaze.
Ai. Yaani siku zote za kuzunguka kote kuzunguka kote, karibia wiki 2 nzima nimekuomba hii pesa, unanijua unipe mimi 15,000.
Sasa si nimekwambia nimechukua mzigo niende nimfate, eh?
Ah, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Sikufanyia hivyo. Hebu niamini basi, ondoa wasiwasi.
Ah, sawa.
Sasa kishingo upande. Natakiwa tu niamini kabisa 100%. Naenda narudi. Hauna kukimbia.
Sawa, nimekuelewa.
Haya.
Zindiko, zindiko la mali iliponzwa na tamaa, unachasi na zama.
Afu nimekumbuka rafiki yangu.
Na wewe tena.
Mimi tena. Sasa rafiki yangu, mimi nina shida mzio. Si unajua safari zangu unaweza nipelekaga zile. Sasa nikifika kule mimi sitaki wale 10,000, 5,000, 20,000. Hii kazi yangu hii 20,000 au 10,000.
Sio maamuzi yako wewe mwenyewe.
Mwenzako mimi nataka unipeleke kwa mtaalamu.
Mtaalamu tena?
Ndio.
Yaani kuna kwenda ile, yaani mnagani vipi wataalamu wameshindwa mpaka yaani unatafuta mtaalamu mwingine? Mtaalamu gani unamtaka wewe?
Sio mtaalamu huyo mwenzako. Nataka upeleke kwa mganga. Maana wewe unazunguka zunguka sana mitaani huko, utakuwa unajua.
Hivi unachokiongea uko serious nacho kweli?
Nipo serious, ndio maana nimekwambia.
Sasa sikia nikwambie kitu. Kama uko serious kweli, mimi mwenyewe ni mtaalamu.
Wewe tena. Boda boda wewe, utaalamu wewe, au utaalamu huo umetoa wapi?
Amini ninachokwambia. Tena mimi uganga wangu mimi sio kwamba nimeutoa huku mjini. Mimi nimeutoa kijijini.
Ah, ya kweli hayo.
Nimerisishwa na babu. Babu mzaa baba kaniachia ulisi. Babu alikuwa balaa, hatari ninavyokuambia mimi.
Unaacha utani basi rafiki yangu.
Ehe, mimi ni hatari ninavyokuambia.
Mimi nataka ninavyoenda huko nirudi na 50,000. Nirudi nipate mabana wenye magari 200,000, 300,000. Wewe unaniona jamani mimi nilivyo.
Sasa sikia nikwambie kitu. Yaani ungekuwa umesema siku mbili zilizopita huko nyuma, hata leo tulikotoka kule tusingeenda. Shida yako wewe ni mkimya sana.
Ah, kwa hiyo mambo yatakuwa fresh, si ndio?
Nakwambiaje, nitapiga kitu hicho. Yaani wewe mwenyewe utaniamini na utaniamini tena kwa kitu ninachotaka nikutengenezee. Wewe best wangu.
Ndio maana nakubali mwanangu. Basi kwa hiyo unanifanyia lini? Mimi nipo hata leo nipo tayari.
Sasa nikwambie kitu. Ingia ndani unipe nauli yangu kwanza niliyokuletea hapa. Alafu jiandae nikija tunamaliza kabisa.
Wewe tena kwa hela. Ngoja nakuletea.
Sasa kumbe nisikumbuke hela vipi?
Hey, Zindiko, Zindiko, Zindiko la mali.
Watolwa ngiti ngiti na kwesumira ahesumira mwana huyo ato ngiti ngiti na hesumira ahesumira watolwa ngiti ngiti.
Sumira, sumira mwana huyo.
Sasa leo ndo tunafanya dawa yetu, unaelewa hii? Shika ujogoo, shika jogoo, shika vizuri kabisa. Watolwa ngiti ngiti na kwesumira
Agwesumira mwana huyo.
watolwa ngiti ngiti na kwesumira
Agwesumira mwana huyo.
chokitanganira nguguji Salome, ah Salome, chokitanganira nguguji Salome,
Ae Salome.
chokitanganira nguguji Salome.
Ae Salome.
Binti, kama nilivyokuambia, jambo lako linaenda kuhitimishwa. Naona muda huu tuliokuwa nao ni mazingira sahihi na muda sahihi kabisa wa kufanya jambo lako. Sasa leta nikupokee mzigo wetu. Kama jinsi nilivyokuwa nakuelekeza mazingira, kuanzia sasa hivi mambo yanaenda vizuri.
Sawa mganga.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Sasa hivi tunaenda kuhitimisha na huu muda mwafaka kabisa. Unaelewa eh?
Sawa.
Sasa kwa makini angalia kinachotokea hapa chini na angalia kinachotokea hapa chini na kwa makini, hii kuku na mchinja mara moja sio cha. Kwa makini angalia damu itozunguka na kuangalia juu.
Hebu sogea wewe. Hebu achia.
Wewe mzee vipi wewe?